Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah, alhamdulillahi almuttasifi bisifati alkamal المنعوت بنعوت الجلال الذي علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمآل الذي لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس وهو فوق إدراك الناس. الله قل وذر الوجود وما حوى إن كنت مشتاقا بلوغ كمال والكل دون الله لو حققته وعدم على التفصيل والإجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبد أقر بالذنوب فاستغفره فأتاه من استغفاره فضل الإله وجوده ونعمه والمغفرة. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Ndugu zangu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuafikia mpaka leo tumeswali sunna ya swala hii ya Eid, kitendo kinachoonesha kuwa tumekamilisha ibada tukufu ya mwezi wa Ramadhan. Na haya yote tunayoyafanya ndugu zangu ni kwa sababu ndiyo tuliofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa baada ya Ramadhani kukamilika watu waitekeleze ibada hii ya sunna ya swala ya Eid kwa wakati ufaao na sehemu ifaayo na kwa namna aliyetufundisha yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa turegesha shukrani kwake yeye Mwenyezi Mungu na twamuomba asitukoseshe kuiona na Ramadhani ya mwakani. Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuione na tufanye zaidi ya yale tuliyoyafanya katika Ramadhani hii ya matendo mema. Ndugu zangu, sisi sote twajua kisa ambacho Mwenyezi Mungu ametuelezea katika Suratul Baqara Wakati alipowakusanya malaika. Twajua kuwa Mwenyezi Mungu aliwakusanya malaika kuwaelezea maamuzi ambayo yeye ameyachukua. Mwenyezi Mungu akawaambia malaika kwa njia ya kuwajulisha jambo gani ambalo ataka kulifanya. Aya zinasema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika, hii ardhi nataka niiwekee msimamizi. Wakati huo ardhi haina msimamizi. Wale malaika wakamjibu Mwenyezi Mungu, kwa sababu nyuma walikuwa wameshaona viumbe vilivyoko katika ardhi hii vilifanya nini katika hii ardhi. Wakamwambia Mwenyezi Mungu, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Waambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wataka kuweka khalifa wa nini? Wataka kuweka msimamizi wa nini? Msimamizi amwage damu, msimamizi alete ufisadi. Sisi si tuko, wa nahnu nusabbihu bihamdika, sisi tuko twakuabudu, twakutakasa, sisi twatosha ya Rabbi, haina haja dunia uiwekee msimamizi. Mwenyezi Mungu akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msoyajua, ngojeni niweke msimamizi katika hii ardhi. Nini twapata katika aya hii? Twapata kuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipowaelezea malaika maamuzi ya kutaka kuweka khalifa ambao ni sisi wanadamu, malaika walitaja sababu za kuona hilo jambo halina dharura. Sababu walizozitaja, walimwambia Mwenyezi Mungu, khalifa huyo ataleta ufisadi, man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ataleta ufisadi na atamwaga damu. Lakini Mwenyezi Mungu akataka kuwaonesha kuwa mimi najua zaidi kuliko nyinyi, kwa hiyo subirini mumuone ninayetaka kumweka. Mwenyezi Mungu akamuumba baba yetu Adam. Ukhalifa huu ambao umetajwa katika hii aya ya Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukienda katika Suratul Nuri aya 55, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu auzungumzia ukhalifa huu, lakini kwa sampuli nyingine. Mwenyezi Mungu asema, wa'ada Allahu alladhina amanu, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardh kama istakhlafa alladhina min qablihim. Mwenyezi Mungu amewaahidi waloamini ambao ni sisi Waislamu, baada ya kuamini wakafanya na matendo mema, Mwenyezi Mungu amewaahidi kuwa atawaweka makhalifa katika ardhi kama alivyowaweka makhalifa waliokuwa kabla yenu. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, atawamakinishia dini yenu waliowaridhia, ambao ni dini ya Uislamu. Kisha Mwenyezi Mungu mwisho amaliza, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, Mwenyezi Mungu atawabadilishia hofu awaletee amani, muishi maisha mazuri. Haya yote ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ameyawekea sharti. Sharti gani? Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat. Mwenyezi Mungu amewapromise, amewaahidi wale ambao wataamini wafanye na matendo mema. Ukhalifa ni wa hao. Sasa ndugu zangu, sisi hatuzungumzii ukhalifa leo. Hii ni mifano ilikuwa tumeitaja, lakini tunataka hapa Mwenyezi Mungu alipotuambia kuwa waloamini na wakafanya matendo mema ndio watakaopata ukhalifa. Wanazuoni watuambia katika hichi kipande, wanatuambia hichi kipande ni sharti. Hatupati ukhalifa, hatumakinishiwi katika ardhi, haturidhiwi hii dini, na wala hatuwezi kupata lolote zuri endapo hatuna iman inayoambatana na matendo mema. Mwenyezi Mungu asema nini katika suratul Asri? Wal asri innal insana lafi khusrin, kisha illa alladhina amanu wa amilu salihat. Iman inayoambatana na matendo mema. Wanazuoni wanasema hii imani iliyotajwa hapo pamoja na matendo mema haziji hivi hivi. Hauwezi kulala Halafu wadai wewe una imani. Hauwezi kulala kisha wasema mimi nina matendo mema. Wanazuoni wanasema haya mambo yahitajia khutwa, haya mambo yahitajia takhtit, haya mambo yahitajia plan, yanahitajia mikakati. Wajipanga vipi kubakia katika matendo mema? Wajipanga vipi kuibakisha imani yako? Kama wewe wataka upewe ukhalifa katika hii ardhi na umeambiwa ni lazima uwe na imani na matendo mema, wanazuoni wanakwambia hiyo imani utalala, hayo matendo mema utalala, au utakuwa na mikakati ya kuibakisha imani yako na matendo yako mema? Jibu lake utasema nini? Watakiwa uwe na mikakati ya kuibakisha imani yako na matendo yako mema, mpaka kuwe na mikakati ndani yake, uwe na mipango ulioipanga, uwe na plan ulioichora kuwa mimi ili nibakie katika matendo mema, nibakie katika iman, mikakati yangu na plani yangu ni 1, 2, 3, 4. Kupitia mikakati hii mimi natarajia nibakie katika imani na matendo mema. Wanazuoni wanasema hapo kwa hitaji ya mikakati. Bali wamefikia wanazuoni kutaja umuhimu wa mipango, wengine wakafikia wakasema man laisa lahu wirdun fahuwa qirdun, asiye na uradi hana tofauti na yonda. Hapo hakuzungumziwi uradi, kuzungumziwa mipango, si uradi peke yake. Kama ambavyo asiye na uradi hana tofauti na yonda, basi kadhalika asiye na mipango hana tofauti gani na yonda? Yule yonda akiamka aonacho mbele ndo afanyacho, akiona hili ndo limemjilia mbele ndo analofanya. Nuruke mti huu hakupanga kwamba mimi nitaanza usubuhi yangu hivi nimalize jioni hivi, hujiendea tu. Na Muislamu asiye na mipango, Muislamu asiye na mikakati, ana tofauti gani na yonda? Ana tofauti gani? Hauwezi kufaulu. Hauwezi kudai leo wataka usimamishe jengo. Twaona katika mahabari mara majengo yameporomoka, yameua watu. Hauwezi kudai wataka kusimamisha jengo zuri la kueleweka ambalo haukulipangia plan, ambalo haukulitolea mikakati, ambalo haukuliwekea mipangilio. Utajenga halafu baada ya wiki tu utaangusha nyumba yote, utaangusha. Ni mpaka ufuate ratiba, utoe plani, ujue nitatumia vyuma vya saizi fulani, mawe ya saizi fulani, ndio ile nyumba kwa ile mikakati uliopanga ufikie malengo yako uliyoyakusudia. Ikiwa katika majumba tutatia maplani, basi na katika iman na katika kubakia kwenye hii dini, katika kubakia kwenye matendo mema pia nako kwa hitaji ya mikakati. Ndugu zangu Waislamu, angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwatufundisha sehemu tatu kuwa mikakati inahitajika katika Uislamu ndiyo mambo yaweze kuenda vile ulivyopanga, sio kujilalia na kujiamkia. Sehemu ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa yuwagura kutoka Makka kwenda Madina, sisi sote twajua alilala katika pango siku ngapi? Siku tatu ndani ya pango. Sasa hebu jiulize, hizi siku tatu Mtume alizilala ghafla pale, ama alikuwa amepanga kuwa mimi naondoka Maka na kabla ya kufika Madina nitalala kwenye pango siku tatu? Alikuwa amepanga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale mambo hayakuwa ya ghafla. Akamwambia Saidina Abubakar, tafuta mwelekezi mzuri wa njia ambaye ataweza kutupeleka kwa njia za haraka kufika Madina. Akatafutwa na Saidina Abubakar, mpango wa kwanza ukatimia. Kwa hiyo yule bwana yuko pale pale mjini, lakini yajua baada ya siku kadhaa mimi naondoka na Mtume na Saidina Abubakar, tutaelekea wapi? Tutaelekea Madina. Walipoondoka wakifika katika pango, hapo ndo palikuwa na mikakati mikubwa. Huku mjini Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Saidina Ali, lala katika kitanda changu. Haikuwa bahati mbaya, alimwamrisha Ali alale kitandani kwake ili maadui wakija waone Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yuko pale kitandani amelala. Ule ni mpango ulikuwa umepangwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si bahati mbaya ile. Hii mipango ni ya nini? Ni ya kufanya hijra ya Mtume iwe salama, kufanya hijra ya Mtume isiwe na wasiwasi. Saidina Ali akalala katika kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Bakar naye akacheza pati yake, akamwamrisha mtoto wake wa kiume Abdullah ibn Abi Bakr, akamwambia wewe, sisi tukiwa katika pango siku tatu utakuwa na jukumu la kuchunguza Maka kwa pangwa nini, watu wanatudhamiria kitu gani, alafu waja kule pangoni waja kutuelezea Maka kitu gani cha pangwa. Angalia ile mipango. Na mtoto wa Saidina Bakari kana anaifanya hiyo kazi. Saidina Bakari akamwambia na binti yake Asma binti Abi Bakar, akamwambia na wewe utakuwa pale pangoni ukituletea chakula na kinywaji. Hatuwezi kaa siku tatu na njaa. Hii ni mipango inapangwa na Mtume pamoja na Sayyiduna Abu Bakar. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mipango yote, Abu Bakar akamwamrisha na mtumishi wake, akamwambia ujue, ana mtumishi wake akiitwa Amir ibn Fuhaira, akamwambia ujue, akija mwanangu Abu Bakar kule Abdullah kule pangoni kutuelezea habari zinazopangwa Maka, kutakuwa na zile alama za nyayo za mtu ameelekea upande wa pango. Asma akija na yeye kutuletea chakula na kinywaji, kutakuwa na zile alama za mtu kutembea. Hizi alama paka zifichwe, jamaa wasijue kuwa kuna watu wamefuata njia fulani. Kwa hiyo wewe ambaye ni mtumishi wangu, kuanzia sasa mbuzi zangu, kondoo zangu, wanyama wangu utakuwa ukiwashunga kuelekea kwenye pango, wazibe zile nyayo za wale waliotembea. Kwa hiyo wale mbuzi utawapitisha njia hiyo. Kisha utakuwa ukitukamia maziwa, ukikama maziwa ukituletea kule pangoni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na Sayyiduna Abu Bakar wako ndani ya pango, lakini mipango yote wameipanga na yaenda vile walivyopanga wao. Hii mipango ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufaulisha kule kugura kwao kusiwe na matatizo ndani yake. Nenda kwenye mfano wa pili wa huyo huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud. Vita vya pili vikubwa katika Uislamu. Vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kulipanga jeshi aliamrisha watu 50 au 40, akawaambia pandeni katika hili jabali. Kisha akawaambia la tatrukul jabala, musishuke, sawaun intasarna am kusirna, sawa sawa mkituona tumeshinda ama tumevunjwa vunjwa, bakieni hapo hapo juu, musishuke. Na ni kweli ushindi ulikuwa ni wetu sisi Waislamu, kwa sababu ulikuwa tufuata mipango ya nani? Ya Mtume. Mipango ya Mtume ilipovunjwa, wale walioko juu ya mlima wakajabali wakaona tumeshinda, wakashuka, mambo yakatugeukia kwa kuacha mipango iliyopangwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nenda mfano wa mwisho wa Sa'd ibn Abi Waqqas, sahaba mtukufu wa Mtume katika Muhajirin waliogura kutoka Makka kwenda Madina. Kipindi fulani Saad yuko Makka akawa mgonjwa, na ule ugonjwa akajijua mimi naelekea mbele za haki. Ule ugonjwa ulikuwa ni mzito. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kumtembelea, na Saadi alikuwa hapendelei afie Maka, ardhi aliyogura, alikuwa yapendelea afie Madina kule alikomchagua Mungu na Mtume kwenda Madina. Kwa hiyo yale maradhi kwa kumtia hofu na kumuona Mtume ambaye anamtembelea, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mali yangu hii na kuachia uitolee wasia yote, yani mali yangu ipangie unavyotaka, mgawanyie unayemtaka, mpe unayemtaka mali yangu ya Rasulullah. Mtume akamwambia, la, mali yako hatuwezi kuipeana yote. Akamwambia Mtume, fashatru, basi gawanya nusu ya mali yangu, wagawanye unaowataka. Mtume akamwambia, la, hatuwezi kugawanya nusu ya mali yako. Akamwambia Mtume, basi thuluthi, 1/3 gawanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hata hiyo thuluthi pia ni nyingi. Kisha Mtume mwisho akamaliza maneno tunayoyataka, akamwambia, innaka antadhara warathatka aghniyaa khairun min antadharahum alatan yatakaffafuna nnas. Amwambia bana, ni bora uiache familia yako baada ya wewe kufa, uiache familia yako wakiwa matajiri, wakiwa na uwezo, kuliko ufe uiache familia yako ni maskini mafukara, kazi yao ni kutembea na kuombaomba watu. Angalia hapa ndipo tunaopataka. Tunaopataka ni hapo. Ni kama Mtume yamwambia Saad ibn Abi Waqqas kuwa familia yako ipangie. Ni kama Mtume yamwambia Saad ibn Abi Waqqas, Usiwe ukiishi na familia yako hujaipangia ukiondoka itaishije. Una uwezo wa kujenga, jenga. Una uwezo wa kununua, nunua. Una uwezo wa kuwekeza, ekeza, ili siku ukifa familia yako uliiwekea mipango. Usife ukawaacha masikini watembea na kuomba watu. Ni afadhali ufe uache matajiri wanaosaidia watu. Hii mifano mitatu ndugu zangu, pamoja na kuwa mifano ni mingi, imethubutisha wazi kwamba Uislamu ni dini inayotuamrisha kuwa tuwe na mikakati ndugu zangu, tuwe na ratiba katika kila jambo ambalo tunalifanya. Na hapa ndio tunataka tuulizane, hii Ramadhani tumeikomesha jana na ya mwakani ni baina baina, kupata na kutopata. Tunataka tuulizane ndugu zangu, mikakati yetu ni ipi? Mipango yetu ni ipi? Kwamba mimi Ramadhani nilikuwa katika line fulani, nimejichunguza, wallahi Ramadhan imani yangu ilipanda. Ramadhan mimi nilikuwa kuna mambo fulani sifanyi, hata uraibu wangu pia, kwa mfano uvutaji wangu wa sigara ulibadilika ratiba zake. Badala ya kuwa nikijivutia ovyo ovyo, Ramadhani nilikuwa naweza keti mpaka maghrib, naweza keti mpaka Isha. Hata mambo yangu ya kawaida pia nilikuwa yana mipango yake. Una mipango gani baada ya hii Ramadhani? Umeweka ratiba gani kubakia katika imani uliokuwa nayo na ubakie katika matendo mema uliokuwa nayo? Umeweka mikakati gani? Ama tutajiishia tu kama tunavyojiishia mara zingine? Tutalala na kuamka tu ndugu zangu tukitarajia tuko katika position nzuri? Hapana ndugu zangu Waislamu, hapana. Kila kitu chataka mikakati, na hata katika dini pia hakubahatishwi. Katika dini pia kwataka mikakati na kwataka mipango, ili ubakie kama ulivyokuwa Ramadhan, ili ubakie kama ulivyokuwa katika mwezi mtukufu. Kumi la mwisho tumejipinda sana, wengine wetu hatujui usingizi katika kumi la mwisho. Kila siku tuko katika matahajjud. Mipango yako ni ipi ama umemaliza ndugu yangu? Ratiba yako ni ipi ama ushafunga chapter ya kumwabudu Mwenyezi Mungu? Mikakati yako ni ipi ama ushafaulu? Basi utasubiri mwakani kwa sababu hivi sasa mtihani umepita. Hapana ndugu zangu, kila kitu ni mpaka kiwe na mipango ndio tutafaulu ndani yake. Tukimaliza ndugu zangu, kwa sababu khutba ya Eid ni fupi sana, tukimaliza tumaliza na wasia miwili. Wasia wa kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an. Mwenyezi Mungu atuambia, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Mwenyezi Mungu anatuambia Muhammad ni mtume na nyuma yake kumepita mitume. Je, akifa au akiuliwa ndio mutarudi nyuma muiache dini? Kwa kuwa Muhammad amekufa, kwa kuwa Muhammad ameuliwa, mutarudi nyuma muiache dini? Huu ni wasia wetu wa kwanza. Katika wasia huu tunataka tufananishe haya maneno na Ramadhani. Ikiwa Mungu atuambia Muhammad ni mtume, akifa mutaiacha dini, na sisi twasema Ramadhani ni katika miezi mitukufu inayokuweka katika ibada. Ikiisha utaacha matendo mema, ikiisha utaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu Ramadhani imekatika, kwa sababu Ramadhani imeondoka. Wasia wetu wa kwanza ndugu zangu, kumalizika Ramadhan sio dalili wala sio kuwa matendo mema yamemalizika. Tahajjud hazijamalizika, funga hazijamalizika, sadaka hazijamalizika, utulivu na upole na adabu tuliokuwa nazo hazijaisha. Matendo yote mema bado yaendelea, hayajakatika kwa sababu Ramadhan imekatika. Kwa hiyo tuendelee na kile tulichokuwa nacho ndani ya Ramadhan. Hii ni katika mipango ambayo itatufanya tufaulu. Hii nasaha yetu ya kwanza. Nasaha yetu ya pili ni katika hiyo hiyo Qur'an. Mwenyezi Mungu anatuambia, wala takunu kallati naqalat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, Musiwe kama yule mwanamke aliyefumua, aliyeharibu, aliyevuruga alichokishona, baada ya kutumia nguvu akakivuruga vuruga. Yani kulikuwa na mwanamke anashona, akimaliza anavuruga alichokishona hapo zamani. Hii ni nasaha yetu ya pili. Tuifananishe hii aya na Ramadhan tuliyoko. Ikiwa yule mwanamke Mwenyezi Mungu asema musiwe kama yule mwanamke yuajenga, yuashona, baadaye yuabomoa, anavuruga alichokishona. Na sisi twauliza, je, tutakuwa tumejenga katika Ramadhan, tumejijengea majumba peponi, baada ya Ramadhani tuyabomoe wenyewe? Je, tutakuwa tumejipinda ndani ya Ramadhani tukafanya tuliyofanya, baada ya Ramadhani kuisha tuyavuruge, tuyaharabatishe? Kwa hiyo nasaha yangu ndugu zangu Waislamu, tusivunjeni tuliyoyajenga. Na kuvunja ni rahisi kuliko kujenga. Kuvunja hakutaki mambo mengi. Angalia hadithi ya Mtume hii atuoneshea umevunja daraja ya mwisho. Ukiasi siku ya Eid ni kama umeasi siku ya Kiyama. Yaani utakuwa umefunga Ramadhani nzima, kwa sababu ya hii leo moja tu ukamwasi Mungu, wewe ni sawa na kuwa umeasi ile siku ya Kiyama. Watu wamesimama, watu wako hei hei, wewe wamuasi Mwenyezi Mungu. Kuvunja rahisi. Ile starehe mathalan, yale maovu, kuasi hapo ni neno limekusanya kila kitu, kama kusengenya, kama nini, lakini watu zaidi hukusudia yale maovu mengine. Ikiwa ni yale maovu umeyasongelea mchana huu, dhambi zake umestarehe dakika 10 20, fanya sana, umestarehe masaa 4. Umepata nini katika masaa 4? Adhabu yake na uzito wake, umeshinda Ramadhani yote. Uzito wake ni kama umeasi ile siku ya Kiyama hasa wewe. Kwa hiyo nasaha yetu ya pili, ndugu zangu, tusivunjeni tuliyoyajenga, tuweni na mikakati, tuweni na mipango, tuweni na plan katika kubakia kwenye imani na matendo mema, ndio tutafaulu, tutakuwa kama tulivyokuwa ndani ya Ramadhani. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Fastaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.